Bana, influencer kutokea nchini Tanzania, hapa anamzungumzia ChiefGodlove, amejikuta akiingia kwenye vita mzito na mashabiki ama raia wa nchini Kenya baada ya video yake ambayo alikuwa amesema ana uwezo wa kununua Kenya. Ilikuwa ni video ambayo imewainua hisia kubwa kweli kweli raia wa nchini Kenya na wakaanza kuiripoti akaunti yake ya TikTok. Ngoja tukaanze kuisikiliza kwanza hiyo video yake ambayo alikuwa anawaongelea maneno hayo wa Kenya.
Mimi Kenya nainunua, yaani hela nilizonazo mimi nanunua Kenya nzima ile.
Bwana, baada ya maneno hayo kilichofuata ni kilio na kusaga meno. Akaunti ambayo iko na followers zaidi ya milioni 1.7 na likes zaidi ya milioni 21.2 imepotea. Yaani hii akaunti walienda kuiripoti. Sasa sijajua walikuwa na ripoti kwamba inashiriki matendo ya kihalifu. Ujue hizi akaunti za mitandao ya kijamii ikionekana kuna zaidi ya watu 100 wameripoti kuna vitu ambavyo sio sawa kwenye hiyo akaunti, lazima waizuie huduma bana. Jamaa amekutana na bahati mbaya, sasa hivi ameanza kuajiri ma IT ambao mwenyewe ametangaza ajira rasmi ya kwamba anahitaji ma IT ambao watamsaidia kwenye kazi zake, ambazo inawezekana sababu kubwa ilikuwa ni hii hii iliyosababisha mpaka kupoteza akaunti yake ambayo ni kubwa kweli kweli, kwa sababu kila mtu nadhani anamtambua ChiefGodlove alivyokuwa na ushawishi nchini Tanzania na hata kwa vijana wengi ambao wamekuwa wakishirikiana naye sana kwenye kazi zake za kutengeneza maudhui ya mitandaoni. Kupitia posti ambayo aliipandisha siku ya jana, aliandika maneno yafuatayo: leo nimeamka na huzuni nikikumbuka nilikotoka na nilipo. Kiukweli bila miungu nisingekuwa hapa nilipo leo. Inatumika nguvu kubwa ya kutaka nipotee, lakini unapoteaje na njia wewe ndio unazijua na mizimu ndio wanakuongoza. Hata kama unapitia wakati mgumu kiasi gani, usikate tamaa. Akaongeza akasema, anatangaza nafasi za kazi kwa watu waliosomea kompyuta, sio tu kusomea bali wenye kujua mambo mengi kuhusu IT. Tena kwenye mfumo wa mtandao nina kazi ya kuwapatia IT 30 full contract, yaani mkataba wa moja kwa moja. Ni lazima upite kwenye mtihani wangu. Kwa sasa nataka uwe da na unionyeshe uwezo wa kufanya nini na nini. Vigezo ambavyo alikuwa amevitoa kulingana na mwenyewe ambavyo amevisema, vipo ambavyo amevitaja. Akamalizia kwa kusema kama una ndugu, jamaa, rafiki ana uwezo mzuri wa kucheza na mitandao mzuri wa IT, nina kazi kwa ajili yake, asife na njaa, aje aoneshe uwezo. Kwa sasa anahitaji awe da tu na sio sehemu ingine. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo jamaa ameamka na rungu ambalo limempiga kweli kweli. Kama tunavyofahamu sasa hivi mainfluencer wengi ama watu ambao wamekuwa na ushawishi katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kujiingizia kipato, kwa sababu TikTok inalipa, Facebook na sehemu zingine ambazo inawezekana alikuwa anatumia kuzipromoti kazi zake, hivi sasa zimepigwa rungu. Sijajua atachukua hatua gani, kwa sababu akaunti ukienda kuisearch sasa hivi katika mtandao wa TikTok hautoipata kabisa, bado utakutana na zile video ambazo watu wengine wametengeneza akaunti feki kwa ajili ya kujizolea mashabiki kwa kipindi hichi ambacho anakipitia tajiri mtoto mwenye pesa nyingi ChiefGodlove. Haya ndo makuu ambayo yamemkuta. Mimi ngoja nikakuacha na kilio chake kimoja ambacho ukimwacha analia akiwa kwenye gari yake anaiendesha.